Wafanyabiashara wa Tunduma niliwashirikisha, walichangia shilingi milioni 2. Lakini pia niliwashirikisha wafanyabiashara wa Songwe Mkwajuni, walitoa shilingi milioni 1. Pemba kuna milioni 3. Na kuna mtu alichangia shilingi dola 100. Hiyo ahidi ni 2,320,000. Kwa hiyo ukijumlisha na zile tulizozipata itakuwa ni 7,104,000. Lakini kuna zile za kwaya ambazo mmeambiwa mtachangia kama milioni 2,600,000. Kwa hiyo ukija ukijumlisha na ile milioni 10 mnayo, itakwenda karibu kwenye milioni 20. Na nimeambiwa kwamba tajeti yenu ni kupata milioni 50 ili muweze sasa kufanya hicho ambacho mnatarajia kufanya. Kama mlivyosema, mlialika watu wengi lakini hawajafika. Endeleeni kufuatilia hao watu tuone wao watachangia kiasi gani. Lakini baadaye tena tukipambana tunaweza tena tukafanya harambee nyingine tena mpaka lengo letu lifanyeje? Sababu hatuwezi kurudi nyuma, ni lazima tusonge mbele mpaka tutakapofanikisha zoezi letu. Na kama nilivyosema, watu wana uwezo, sema ule moyo wa kutoa ndio hawana. Kwa hiyo sisi tulioko hapa tujitahidi kuwa na ule moyo wa kutoa, na tutakapokwenda kwa wenzetu pia tuwashauri kama wale ambao wamealikwa hawajafika, wafike wanapoitwa kwenye miito ya kanisa, kwa sababu kuna maisha baada ya dunia hii. Tuwe na moyo wa kutoa, kwa sababu ukitoa pia unapokea, ili tuweze kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo ninawashukuru wote ambao wamechangia jambo hili. Tuendelee kuliombea ili hatimaye hawa wapate kitu ambacho wanahitaji.
Niaba ya kwaya tunasema asante sana kwa kuendelea kutuwezesha, na tunaomba vile vile tutakapoendelea tuendelee. Mheshimiwa, kwa kukubali kwako na ukatuletea wageni wengi, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Sisi tuko pamoja, tutaendelea kuwaombea na hili zoezi najua baba ameshaahidi hapa, tutaendelea mpaka likamilike kwa msaada wa huruma ya Mungu na kwa maombezi ya Mama Maria. Sisi tunaendelea kuwaombea siku zote ili kazi zenu ziende vizuri na siku ya mwisho wote tukaonane mbinguni. Asante.
Kukushukuru Mheshimiwa RPC kwa kukubali kuwa tayari kuwasaidia wanakwaya hawa. Kwa utayari wako ndio maana wanaonekana wanaweza. Usingekuwa tayari wewe, hata haya walipofikia leo wasingefikia. Nikushukuru tangia walipokualika kwenye jubilei yao, hukusita, ulikuwa tayari. Leo tena ni mara ya pili wanakuomba, upo tayari. Mheshimiwa, haya mambo nayo yafanye hayaendi bure. Uzuri unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ungelikuwa bila kujitambua, ulikuwa na uwezo wa kusema tu mimi ni kamanda, mimi nina cheo kikubwa, ni haki yangu ya msingi, nikajikalia tu. Hawa usingewasikiliza, si kitu hawa ukilinganisha na cheo chako ulichonacho. Lakini pamoja na cheo chako kikubwa ulichonacho, bado uliwakubalia hawa dhaifu hawa kwamba hamna shida, nitaacha majukumu, Yangu yote nitakwenda kuwasikiliza. Na hatimaye ukafika na umefanya pakubwa. Binafsi nipende kukushukuru, na hiyo njia ulioiamua unamopita humo, naomba nikuhakikishie kwamba hupotei, uko kwenye njia sahihi kabisa, utayakuta mbele ya safari. Na nina hakika kwa sababu Mungu anaendelea kutenda, sio muda mrefu tutasikia ukibadilika sasa kutoka RPC ukipanda cheo.
Hili tukio mimi kwangu linanipa faraja, linanifundisha kwamba kumbe mambo yanawezekana. Nawashukuru nawapongeza kwa hili, na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwaongoza na muendelee kutenda yanayompendeza Mungu, yanayopendeza watu.